Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya tutakayoelimishana nayo tuyafanyie kazi insha Allah. Leo nitakueleza faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Waruya, na imepokewa hadithi anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man qaraa suratu qul ya ayyuhal kafirun, mtu yoyote atakayesoma qul ya ayyuhal kafirun, basi utiya min al-ajri, atalipa thawabu kaannama qaraa rubu'ul Qur'an, sawa na mtu aliyesoma robo nzima ya Qur'an. Ukisoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja tu, basi Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma robo ya Qur'ani. Lakini sio hilo tu, jambo la pili, watabaadat anhu maradatu shaitan, kisha mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamwepusha na vitimbi vya shaitan. Na jambo la tatu, wabaria minashirki, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali mtu huyo na ushirikina. Ukisoma qul ya ayyuhal kafirun utapata mambo hayo matatu. Jambo la nne utapata wayuafa min alfaza'il akbar, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda na atakupa afya kutokana na maradhi makubwa. Ukisoma qul ya ayyuhal kafirun kwa siku tu, basi unapata fadhila hizo. Lakini hadithi ya pili, wa akhraja Abu Ya'la, hadithi ikaitoa Abu Ya'la an Ibn Abbasi, hadithi imetoka kwa Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma, Allah awe radhi yeye na baba yake, ani nabiya sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hakika Bwana Mtume amesema kuambia masahaba, ala adullukum ala kalimatin, hivi nikujulisheni neno, tunjikum minal ishraki billah, nikufahamisheni neno ambalo litakuokoeni na kumshirikisha Allah. Faqala naam, masahaba wakasema ndiyo, tufahamishe ya Rasulullah. Qala, Mtume akaambia, taqrauna qul ya ayyuhal kafiruna inda manamikum, isomeni qul ya ayyuhal kafirun mnapotaka kulala. Unapotaka kulala, basi ukisoma qul ya ayyuhal kafirun, Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha na ushirikina na anakuepusha na shirki, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma robo ya Qur'ani. Sura hii ukisoma wakati wa kulala, basi Allah anakuepusha na washirikina wote, Allah hatakuona. Lakini hadithi ya tatu, wa akhraja al-Firdausu an Abdullah ibn Jarradi radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hadithi kitoa al-Firdausi kutoka Abdullah ibn Jarradi, Bwana Mtume anasema almunafiqu la yusalli dhuha wala yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun, mtu mnafiki ni yule mtu ambaye hasomi qul ya ayyuhal kafirun wala haswali salatu dhuha. Ikiwa umepita siku hukuisoma hii sura wala hukuswali salatu dhuha, basi Mtume anasema almunafiqu alladhi la yusalli dhuha, mtu mnafiki ni yule ambaye haswali salatu dhuha wala yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun, wala haisomi qul ya ayyuhal kafirun, huyo ndio mtu mnafiki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na watu wanafiki. Mwenyezi Mungu atujaze khairi insha Allah. Hizi ni faida kubwa, na mbele kuna makubwa yanakuja zaidi ya haya. Usiache kufuatilia darasa zangu kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, ili kila darasa ninalotuma wewe uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.